Na alhamdulillah, hakika inaitwa mchinjo, inachinjwa kama Muislamu Allah amekupa mtoto wa kiume au wa kike, kufurahi ile unatoa zawadi, sadaka, kumfurahi, unamwambia kama Mungu, unamwambia asante.
Tayeb. Ndio.
Sasa inaitwa hakika hii, na inaanza, ulama wengine nasema ni sunna mustahaba, wengine nasema wajib, mukhtalifiana ulama ni wajib au sio wajib.
Mm.
Lakini inaanza, unatakiwa baba mzazi, yani baba sio mama, baba atoe baada ya mtoto kuzaliwa siku ya saba inaanza.
Mm.
Yani kama mtoto mzaliwa Sheikh Abubakar hajafika siku saba kafa, hakika hamna tena.
Mm. Hakuna hakika tena, ndio.
Kuna swali lingine naona wanafanya hakika baada ya mtoto kufa. Hakika inatakiwa utoe mtoto uko hai. Maana wewe unamshukuru Mungu, Mungu kakupa mtoto, kisha fariki tena utafurahia nini?
Mm.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ushafika siku saba, unatakiwa kama unaweza kumfanyia kumtahiria, kufanya tahara, yani khitan, kama afya yake inaruhusu unafanya, na unamchinjia mbuzi na unanyoa. Kumnyoa wala kupima, baadhi ya ulama wanasema hii ni kama mtu ana uwezo naye. Kama mtu ana uwezo naye ni sio lazima, lakini hii wote ni sunna mustahaba, hasa ya dhahabu.
Mm.
Lakini hakika mimi naona ni wajib, kauli rajih wajib inshallah, mtu takiwa atoe. Kama mtu siku saba ameshinda kutoa, baadaye akapata uwezo, na kubali ulama wanasema lazima deni kwake alipe.
Okay.
Ni hakika inafanana na mambo ya haji, yani huwezi kunyoa mtoto mpaka uchinje.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini ulama mukhtalifan, Sheikh Abubakar samani kidogo hapa, wengine wanasema mtoto wa kike huwezi kumnyoa, unamnyoa wa kiume tu, wa kike maana nywele yake mapambo kwake.
Mm. Ndio. Huwezi kumnyoa. Ndio.
Ulama mukhtalifan, yani wa kike inanyoa hainyoi, ina khilafu. Lakini mimi naona wallahu alam, mtoto wa kike mnyoa kabisa, maana yake huyu mdogo itamea vizuri tena baadaye.
Itamea bado.
Naam.
Okay. Sawa sawa.